وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ma'ashara almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa ulimwenguni kwa malengo, na maisha haya yakuna mwisho. Lakini tukizingatia maisha yetu vile tunayoishi asri hizi za leo, utakuta Muislamu, yani wengi katika Waislamu hutoka nyumbani asubuhi wakaelekea kazini, wakashughulika kwenye kazi. Walillahi alhamd, kama mtu ni mwenye kuhifadhi sala atahifadhi sala zake, atasali fajr, asali dhuhur, asali asr, asali maghrib, asali isha. Lakini wengi baada ya hapo katika wanaohifadhi sala zao bas hukomea na jambo hilo, akashughulika kazini mpaka akarudi nyumbani. Jioni amechoka, pumzika, kilala, asubuhi huamka kazini. Wengi wetu maisha yao ni maisha ya aina hiyo. Na wengine ambao kwamba pengine inaweza kuwa ndio wengi zaidi, pengine mpaka hizo sala ikiwa huzisali ni kwa upungufu, au pengine kuna wasiosali. Wallahu almusta'an. Kwa ala kulli hal, tumwangalie huyu ambaye kwamba anayesali kwa wakati wake, lakini haya ndio maisha yake, anatoka asubuhi mpaka jioni, urudi nyumbani. Je, ndivyo inavyotakaniwa tuishi kisampuli hiyo? Na maisha ya aina hiyo yatatutosha sisi katika kutekeleza lengo letu la kuletwa hapa ulimwenguni? Allah subhanahu wa ta'ala, tuangalie katika Qur'an ilivyotuelezea ili tupate kujua ni njia gani ya sahihi ambayo kwamba Muislamu atakiwa ayapeleke maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye suratu Al-Qasas katika aya 77, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya atueleza mambo haya mawili katika neema zote alizotupatia. Wa bila shaka sisi yote tulionayo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'ma famin Allah. Na neema yoyote ulionayo basi jua inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa atuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Haya aliyowapea Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa neema zitumieni katika kuitafuta nyumba ya akhira, aljanna, msitumie katika njia ya kutafuta nyumba ya wapi? Ya akhira. Alafu akatuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya. Pamoja na hivyo, sehemu fulani usisahau katika kuimarisha maisha yako ya nasibu yako ya hapa ulimwenguni, katika kukidhi haja zako za hapa ulimwenguni. Hivyo hii ndio njia ya sawa. Asli, msingi uwe ni kuitafuta na kuifanyia kazi nyumba ya akhira katika neema zote tulizopewa. Pamoja na hivyo, alafu tusisahau maisha ya kiulimwengu. Tuangalie tu baadhi ya neema ambazo kwamba tumepewa na Allah, tuziingize katika mizani hii, tujue namna gani tunatakiwa kuishi hapa ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia neema nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Mkitaka kuhifadhi neema za Allah, kuhesabu neema za Allah, hamwezi kuzihifadhi idadi yake. Lakini tuangalie baadhi tu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika sura Fatir aya 37, akitueleza kuwa neema ya umri, maisha ni neema. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Hapa akiwaambia watu wa motoni wanapokuwa wakipiga kelele kwenye moto, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa atawauliza hili swali, awalam nu'ammirkum, hatukuwapatia umri kwenye ulimwengu unaomtosha mwenye kukumbuka na kuzingatia na kurudi kwa Allah? Tuliopatia neema ya umri mkaupoteza hunu umri kama hunu, neema hii mkaipoteza, hamkufaidika nayo. Kwa hivyo umri ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapaswa umri hunu uwe mizani hini, nabtaghi bihadha al-umr ad-dar al-akhirah, tutumie umri hunu katika kuitafuta nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Pamoja na hivyo, sehemu katika umri tu tukitafuta mambo yenye kusimamisha maisha yetu ya ulimwenguni, kukidhi haja zetu za ulimwenguni. Tayib, tuangalie neema ya siha, neema ya afya. Afya ni neema. Allah subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas katika Sahih al-Bukhari asema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamenyimwa yani kufaidika na neema kama hii, as-sihhatu wal faragh. Siha, afya, Na mtu kwa kuwa akuna nafasi ya kufanya faragha. Utamkuta mtu akuna faragha lakini ashakuwa mgonjwa, yuko kitandani, atamani kufanya, hana afya ya kufanya. Au mtu akona siha na afya lakini yeye ajiona ni mashghul, hana time na hii ni dini. Taib, takuta wengi hali yao ni hizo, wengi wamenyimwa katika kufaidika na neema hizi. Kwa hivyo neema ya afya ni neema. Kwa hivyo tutumie afya zetu katika kuitafuta nyumba ya wapi? Ya akhira. Hii ndio mizani ya kuitumia neema hii. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Tuitumie neema katika kutafuta ya afya katika kumridhisha Allah ili tuipate nyumba ya milele ya janna kesho yaumul qiyama. Pamoja na hivyo afya zetu pia tuzitumie katika kusimamisha maisha yetu ya kilimwengu na kukidhi haja zetu za kilimwengu. Taib, neema ya watoto, watoto ni neema. Watoto ni neema kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia kwenye ayat chungu mzima kuwa watoto ni neema. Taib, alafu akatueleza kuwa watoto hawa tuwalelee katika kuwaepusha, yani kuwafundisha yenye kuepusha na moto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tuwafundishe mambo yenye kuwakinga na moto. Nayo ni mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya atakingwa na moto na ataipata nyumba ya akhira ya milele, nyumba ya peponi. Kwa hivyo watoto tuwafundishe mambo ya kuwafaidisha wao kesho yaumul qiyama, na mambo yale wakiyafanya pia sisi tutafaidika yaumul qiyama. Pamoja na hivyo pia tuwafundishe mambo au elimu zenye kuwasaidia hapa ulimwenguni, tuwafundishe namna ya kuishi hapa ulimwenguni, ya kukidhi haja zao za kilimwengu. Sio watoto sisi hufikiria kesho tu atakula nini, asije akafa njaa, asije akakosa chakula. Naam, mtoto mfundishe asije akawa ni mwenye kuombaomba, awe ajue namna ya kufanya kazi, awe ni elimu ya kujitafutia, asiwe ni kutegemea wenzake. Lakini pamoja na hivyo, la kwanza kabisa la msingi afundishwe namna gani ya kuipata nyumba ya wapi? Nyumba ya akhira. Na neema zote zilizobakia tuzikisi kwa kiasi hichi. Biidhnillah tabaraka wa taala, tukifuata mizani hii ya Qur'ani tutakuwa ni wenye kufaulu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie kwenye haya. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.